Taifa la Irani limeanzisha mazoezi ya pamoja ya kijeshi siku ya Jumapili katika jimbo la Ardabil kaskazini magharibi mwa nchi hiyo na taifa la Azerbaijan, huku kukiwa na hali ya wasiwasi na kuboresha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Zoezi la pamoja la siku 4 la Aras lilifanyika katika wilaya ya Asranduz karibu na mpaka wa Azerbaijan, kulingana na taarifa kutoka kwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Vikosi maalumu vya Irani vinashiriki katika mazoezi ya pamoja na vikosi maalum vya jeshi la Azerbaijan, kuashiria kuongezeka kwa ushirikiano wa ulinzi kati ya pande hizo mbili. Taarifa kutoka jeshi la Iran ilisisitiza kuwa lengo la zoezi hilo ni kuimarisha uhusiano wa nchi mbili, kushirikiana katika kupambana na vikundi vya silaha visivyo halali, kuhakikisha usalama wa mipaka ya pamoja, kuongeza uwezo wa kijeshi na kupanua ushirikiano wa ulinzi katika ngazi za mbiu na uendeshaji kati ya Teherani na Baku. Mapema siku ya Jumapili, ujumbe wa kijeshi wa Azerbaijan ulipokelewa katika kituo cha mpaka cha Bile Safal huko Ardabil na maafisa waandamizi wa jeshi kutoka nchini Irani. Wakati wa ziara hiyo, ujumbe wa Azerbaijan ulieleza utayari wake wa kushirikiana katika mazoezi zaidi ya pamoja yenye lengo la kukabiliana na vitisho vya mipaka. Taarifa ya jeshi la Irani iliongeza. Mazoezi haya ya pamoja ya Jumapili yanafuatia zoezi la siku mbili la majini katika bahari ya Caspian lililofanyika chini ya mwezi mmoja uliopita, ambapo jeshi la wanamaji wa Irani liliwakaribishwa na jeshi wa Azerbaijan. Zoezi hilo la majini lilifanyika kaskazini magharibi na kupewa jina la Azrex 2024. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Irani na Azerbaijan ulikuwa umezorota tangu mwaka 2023 baada ya shambulio la mtu mwenye silaha katika ubalozi wa Azerbaijan mjini Teherani kumuua mwanadiplomasia mmoja. Tukio hilo lilisababisha Baku kufunga ubalozi wake na kuwaondoa wafanyakazi wake kutoka Irani. Kufuatia mazungumzo ya kina, ubalozi ulifungua tena mnamo mwaka 2024, ilikuwa ni mwezi Julai, kuashiria hatua ya kurejesha uhusiano kati ya majirani hao wawili.